Kesi ya uhujumu uchumi namba 5 ya mwaka 2023 inayomkabili fundi mchundo wa shirika la umeme Tanzania TANESCO mkoa wa Mwanza Abdulkadir Lwasa mwenye umri wa miaka 39 na afisa bohari wa TANESCO Respicius Rwegoshora mwenye umri wa miaka 33 imeendelea kusikilizwa leo Septemba 4, 2023. Washtakiwa hao katika kesi hiyo wanakabiliwa na mashtaka 125 huku wakidaiwa kutenda makosa hayo katika ofisi za bohari ya TANESCO iliyoko Nyakato jijini Mwanza kati ya Novemba 16, 2021 na Desemba 17, 2022. Wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Mwanza kusomewa makosa yao, ambapo upande wa jamhuri umeongozwa na wakili Mwanahawa Changale amesema upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika, hivyo kuiomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa, huku upande wa utetezi ukiongozwa na wakili Steven Kitale na Amri Linus ukiomba upelelezi huo ukamilishwe ndani ya wakati. Kesi hiyo imeahirishwa mara baada ya hakimu mkazi Stella Kiama aliyekuwa akisikiliza shauri hilo kuwa na dharura na kushindwa kufika mahakamani hapo, ambapo shauri hilo limeahirishwa na hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Fortunatus Kubaja hadi Septemba 13, 2023, ambapo kesi hiyo itaitwa tena kwa ajili ya kutajwa. Hizi ni ripoti kutoka mahakamani Mwanza.
Kesi ya economic namba 5 ya mwaka 2023 ambayo ni Jamhuri dhidi ya Abdubakari na Respicius Rumanyika Rwegoshora ilikuwa inakuja kwa kutajwa, upelelezi bado haujakamilika. Imepangwa tarehe nyingine ambayo ni tarehe 13 ya mwezi wa 9. Lakini vile vile leo kesi imeahirishwa kwa Mheshimiwa Kubaja, ambapo mheshimiwa anayehusika na hili shauri alikuwa hayupo, alikuwa na udhuru. Kwa hiyo tarehe iliyopangwa bado vile vile ni tarehe ya kutajwa kwa kuwa upelelezi haujakamilika. Japo awali tulikuwa tumepewa taarifa na Jamhuri kwamba wako mbioni kumaliza. Kwa hiyo tunategemea hiyo tarehe itakayopangwa basi itakuwa iko njiani na upelelezi unawezekana ukawa umekamilika.